Tiens-moi la main. Si tu me laisses, je vais tomber. Allez, tiens-moi la main. Si tu me laisses, je vais tomber. Ani asimame aiokoe dunia, hakuna mateso makali.
Allez boma, boma, allez boma Satan, allez boma, boma, allez boma.
Na jina lako dunia nzima kuna na
Tiri kutiti, tiri kutiti kutiti, tiri kutiti.
Kama ni mara ya kwanza kusikiliza Masifa Entertainment na kutizama Masifa Entertainment, ningekuomba uweze kusubscribe channel yetu, uweze kuwa unapata yote ambayo yatakuwa yanajiri hapa hapa Masifa Entertainment, ambapo huwa tunawaletea kazi tofauti tofauti, haswa kazi za wasanii na vitu ambavyo wanafanya, vitu vinavyoendelea kwenye jamii. Leo ni siku nzuri kwa sababu nimetaka niwaletee kazi moja muweze kumuona kijana wetu, kijana wenu ambaye anafanya kazi ya uimbaji kutoka Canada. Huyu si mwingine, anaitwa Innocent Kazere. Mimi nimeshawahi kupata nafasi ya kuongea naye na nitaweza tena kumtafuta kupitia Masifa Entertainment tuweze kupiga naye story. Kuna vitu vingi ambavyo utakwenda kuvisikia siku hiyo ambayo tutaongea naye, lakini ningekuomba kabla sijaongea naye uweze kusikiliza kazi zake ili uweze kuwa na maswali ya kutaka kumuuliza, uweze kuandika kwenye comment ili niende kumuuliza siku ambayo nitakwenda kupanga kuongea naye. So Innocent Kazere ana YouTube yake pia. Ukiandika Innocent Kazere hivyo hivyo tu utakwenda kuona kazi zake. Ana kazi nyingi sana ambazo ameshazifanya, lakini ningekuomba wakati ukiangalia kazi hizo uende uangalie, upate nafasi ya kusikiliza kazi ambayo ameweza kushirikiana na vijana hawa wa SMS kutoka Burundi. Hawa ni vijana ambao wamefanya humu kitu ambacho wamekifanya, msitaki kukuelezea, nitaweza kukuonyesha kidogo tu, lakini ukitaka kuona full video nenda kwenye YouTube yake Innocent Kazere uende kuangalia makubwa ambayo ameyafanya kwenye kazi hii, na sio tu hii mbali ni kazi nyingi sana na anafanya vizuri sana. Wakati mimi nilimsikia na kumuona, niliweza kumuuliza swali nikafikiri kwamba yeye ni ndugu yake ya ndugu Dona Mwanza. Ukisikiliza kazi ya Umetukuka ya Innocent, unaweza ukaangalia kwamba ukiangalia kwa mbio mbio unafikiri ni yeye, lakini Innocent Kazere Kongomani ambaye anaishi Canada na yeye anafanya huduma hii, ni kijana ambaye ameshiba kabisa kwenye kazi hii ya Mungu. So nikukaribishe uende kumsikia. Hao nimesema wa SMS wanaitwa wa Son of the Morning Star. Ulikuwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Kesho nayo ni siku nyingine.
Isemeze tufatana maboko, tushimiri mana. Isemeze tufatana maboko, tushimiri mana. Isemeze tufatana maboko,